Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuanze tafakari yetu. Tuanze tafakari yetu na masomo tuliyoyasikia. Somo la kwanza limetoka katika kitabu cha Mwanzo, na niliwapa kama tahadhari kidogo au angalisho kwamba hebu mlisikilize vizuri, kwa sababu ni somo ambalo linatufundisha mambo mazuri. Tumesikia kulikuwa na watu wamehusika au wahusika katika somo hilo. Mtu wa kwanza alikuwa ni nani ambaye alikuwa mzee sana? Isaka. Isaka alikuwa na watoto wawili ambao ni akina nani? Mkubwa nani? Mdogo? Sawa, vizuri kabisa. Na Isaka alikuwa na mke wake alikuwa anaitwa nani? Rebeka. Safi kabisa. Sasa tumesikiliza Isaka alipokuwa mzee akaona siku zake zinakaribia, pengine kumrudia muumba wake, alitaka atoe baraka kwa mtoto wake mkubwa. Na ndiyo maana akamwita akamwambia kwamba nenda huko ukawinde, alafu kwa sababu alikuwa ni mwindaji yule, unapowinda apate mnyama aje atengeneze chakula na mboga hiyo ya nyama, alafu akishakula yule baba yake Isaka aweze kumbariki. Akamweleza hivyo. Wakati anamweleza hivyo, mke wake Rebeka alikuwa anasikia. Kwa Isaka sasa, Esau ameenda kule kutafuta mnyama kule, hajapika alafu ampe baba yake. Lakini Rebeka alimpenda Yakobo zaidi kwamba ndiye apate hizo baraka. Kwa alipoondoka akamwambia Yakobo, sasa wewe jiandae, yani tuseme ndio muda mwafaka wa kupata hizi baraka. Kwa mama yake akatengeneza chakula kwa muda mfupi, alafu akamvika na zile nguo tena ambazo nguo ambazo zilikuwa na maelekeo kama Isaka alivyokuwa, kama Esau alivyokuwa. Inavyoonekana Esau alikuwa ni kama kijana mwenye manyoya manyoya, umesikia hata nguo alizomvika. Ndio maana baba yake alivyomshika na kumpapasa akaona ni Esau, lakini sauti inakuja ya sasa, ameshakuwa mzee haoni. Alafu kitu kingine kilichomshangaza yule Isaka, mbona umekuja haraka? Kwa sababu kama ni kwenda kuwinda upate mnyama umlete umtengeneze, angalau yatachukua muda fulani, lakini muda mfupi mbona umekuwa hivi? Akasema ni mimi. Basi akaamua kufanya nini? Akamwambia njoo hapa, usogee hapa. Akambusu na akala bila chakula hicho chakula, si ndio? Alafu alisema maneno mazuri, alitamka maneno mazuri ya baraka ambayo hata mimi na wewe tukipata baraka hizo tutafurahi. Sikiliza maneno hayo. Akakaribia akambusu, maana yake Yakobo anambusu baba yake Isaka. Naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Harufu ya mwanangu ni sawa na harufu ya shamba alilolibariki nani? Bwana. Twende. Mungu na akupe umande wa mbingu. Sikiliza baraka hiyo. Mungu akupe umande wa, maana yake upate baraka za kimungu. Yaani umande wa mbingu kama ni mvua upate, unemeke. Na manono ya nchi, upate manono ya nchi, kama ni kilimo ulimo upate. Baraka zote za duniani. Sawa? Na wingi wa nafaka na mvinyo. Akilima mazao ile nafaka apate nyingi na mvinyo. Mvinyo ilikuwa ni divai. Kwa Wayahudi wakati ule kinywaji cha kawaida kilikuwa ni divai, na watu walikuwa wanakunywa nyumbani kama sherehe wanakunywa. Ni kati ya vitu vilivyotumika sana. Na ndiyo maana hata Yesu wakati wa karamu ya mwisho na wanafunzi wake alichukua mkate ambao ulikuwa unatumika kama chakula chao, lakini vile vile akatumia na nini? Na divai au mvinyo. Na ndiyo maana hata sisi kwenye misa zetu hatutumii kinywaji chochote ambacho kitatumika kugeuza mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Tunatumia mkate ambao ni hostia hii na divai.
Tena divai ambayo imeidhinishwa kabisa ya viwango fulani. Huwezi ukaenda ukatembeleza rozari kwa mfano, amini divai ya Rosera ukasema ndio tutumie hiyo, hapana. Au ukachukua labda Coca-Cola kwa vile ina rangi kama divai tutumie, hapana, haiwezekani. Tuko pamoja wapendwa? Baraka zinaendelea. Haya. Mataifa na wakutumikie. Lakini masikia hizo baraka zilivyo na nguvu. Mataifa haya na makabila wakusujudie, banaka makabila wakuheshimu na wakupigie goti. Uwe bwana wa ndugu zako, naona, na wana wa mama yako na wakusujudie. Haisi ilikuwa kali sana. Atakaye kulaani wewe alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Nani ukipata baraka hizo hautamshukuru Mwenyezi Mungu? Na mnajua baraka hizi zinakamata. Sijui kama mnafahamu. Unapompa mtu baraka kama mtoto wako ukasema maneno fulani na kutoka moyoni, hayo maneno yanakamata. Mnapoona kwa mfano kwenye ibada tunawapa baraka, sio kama tunaigiza tu tunafanya hivi. Ni kitu ambacho tunakitoa kabisa, ni cha kimungu, unapata baraka hizo. Sasa nawe inabidi uwe kwenye hali ya kupokea hizo baraka. Sasa ambacho nataka tujifunze, unaona mwanadamu alivyo mtu wa ajabu kabisa. Kwa nini mama yake na Yakobo na Esau afanye kitu hicho? Na wauliza sasa, na mnaweza mkanipa majibu sasa, tunashirikishana sasa. Mnadhani Rebeka kwa nini alifanya kitu hicho? Au je, katika jamii zetu vitu kama hivyo vinaweza vikatokea? Labda niende hilo litakuwa rahisi zaidi. Nani anaweza kunipa mfano? Sio kwamba umetokea kwako, unaweza kuwa ulisikia labda Kiloleni au ulisikia Dar es Salaam au kwenye gazeti, ambapo mtu anapashwa apate kitu fulani, lakini mwingine anacheza mchezo anapata mtu mwingine. Katika maisha yenu nani anaweza kutupa mfano? Karibu Mzee Ndumbaro. Mzee Ndumbaro atushirikishe kitu cha namna hiyo. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Natoa mfano huu halisi ulitokea hapa Tabora miaka ya 90 mpaka 2000 katikati hapo.
Ndio.
Kuna bwana mmoja alikuwa anafanya kazi chuo cha uhazili. Atoa mfano halisi kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa nakifahamu.
Ndio.
Alikuwa mtumishi wa chuo cha uhazili. Ikaja scholarship ya kwamba kwa cheo chake na kazi alikuwa anafanya pale alitakiwa kwenda kusoma nje. Basi yule bwana hakupewa taarifa hizo, lakini jina lake lilikuwa limependekezwa na kule wizarani, na wale wa kule ambao takiwa watume taarifa hapa chuoni hawakuleta zile taarifa.
Ndio.
Dhumuni lao lilikuwa kwamba apelekwe mtu mwingine ambao walimtaka wao. Bahati mbaya ama nzuri, mipango yao ilikuwa imefanikiwa, lakini at the end
Mwishoni maana yake.
ikatokea kwamba mmoja kati ya watu wizarani akasema, huyu mtu mbona hajaja, hajatuletea vielezo vyake kwa maana ya passport na nini, hatujaviona hapa. Huyu mtu anaenda kweli na safari imekaribia. Ikabidi sasa yule ampigie mkuu wa chuo cha utumishi wa umma Tabora, msema kweli.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kumpigia simu, bwana, mbona mtu wako hatumuone sasa? Sina taarifa. Anasema, mbona siku zimeshapita hivi tunavyoongea anatakiwa alete vitu vielezo hapa. Basi mkuu wa chuo ikabidi amtaarifu yule bwana kwamba tunaweza tukafanyaje. Yule kumpa taarifa akasema sina hapa passport wala sijiandaa chochote. Na kipindi hicho passport zilikuwa zina tabu kidogo upatikanaji wake, hatua ni ndefu. Wakaambia jitahidi ikiwezekana mpaka Ijumaa ziwe tayari. Ilikuwa siku chache sana hizo takiwa pale. Ikashindikana yule bwana kufanikiwa zile nani nyaraka. Kwa hivyo yule aliyepiga simu huku ndo akataka kujua kwa nini huyu alichelewa kuleta vielezo.
Safi.
Ikaonekana kumbe pale pale wizarani kuna mtu alifunika vile vitu akatengeneza na mtu mwingine. Kwa hivyo baada ya hapo, baada ya kujulikana kwamba yule ameshindwa kumudu kupeleka vile vitu, ikatafutwa sababu, ikagundulika kwamba kumbe walikuwa wanampeleka mtu mwingine, na kweli jina la huyo mtu lishapelekwa kule ambako Ulaya kunakotakiwa kwenda kusoma. La yule sio la huyo ambaye alitakiwa aende. Kwa hivyo mfano huu nimeona kama nataka kufanana watu na makusudi fulani, badala ya huyu wanampeleka huyu ili afanikiwe.
Sawa. Sawa. Asante sana, mfano mzuri. Mimi na mfano mwingine. Unajua kwenye Kama sekondari hizi au hasa sekondari, nichukue mfano wa sekondari. So wanafunzi wa sekondari kwa mfano kidato cha nne wakifanya mitihani wanamaliza, inapelekwa kule inakwenda. Sasa huwa wanachaguliwa baadhi ya walimu kwenda kusaisha ile mitihani. Mfano labda sekondari ya Kazima, mwalimu John na mwalimu Ana. Kuna huwa vinatokea, unakuta mkuu wa shule kwa mfano, kama hataki huyo mwalimu aende, anaweza ile barua kama imepita kwake akaiminya asipate taarifa. Tuko pamoja? Sasa kama hawajampigia simu yeye moja kwa moja kwa mfano, anapoteza nafasi. Tuko pamoja? Au hata suala la kupandishwa vyeo, mnaweza mkawa mko kazini kadiri ya sifa, labda huyu bwana inabidi apandishwe cheo, lakini yule ambaye anatoa labda kama taarifa au nini, akatengeneza vitu ambavyo ni vibaya juu ya mtu huyu, ikabidi amweke mtu wake. Unaona? Hata katika masuala ya kazi, huwa kuna maelekeo. Watu wengi, ngoja nimweke ndugu yangu au rafiki yangu. Na ndiyo maana wakati mwingine unaweza ukakuta kwa mfano wanachuo wako hapa kama watano, ukakuta anachukuliwa mtu mwingine ambaye labda hana sifa zinazostahili, lakini mwenye sifa zinazostahili anacho. Sasa ndiyo maana watu wengine wanasema katika ulimwengu wa sasa kilicho muhimu ni unamjua nani, sio unajua nini. Sio unajua nini, ila unamjua nani. Lakini sasa kiutendaji huyo mtu atakapoenda anaweza vile vile asifanye vizuri. Ndiyo maana kama unataka kumbeba mtu, sawa, watu nasaidia watu, nambeba mtu pate kazi na nini, akiwa na sifa zinazostahili, hata kama ameitwa kwenye interview ndio usaili, kama ni mtu ameitwa kwenye usaili, hata kama ni mwanakwaya, kama unasema bana atoke kwenye kwaya hii, lakini kwenye usaili ana vigezo na ameshinda kuliko wote, inakuwa rahisi. Lakini kama yuko huko chini itakuwa si nzuri. Ninachotaka kusema, tujitahidi kutenda haki na wema. Lakini kwenu ninyi ambao mna watoto wenu, huwa ni hatari sana. Kwa mfano watoto wako wagundue kwamba unampenda huyu zaidi kuliko huyu. Uwe makini sana, kwa sababu wakiwa wadogo kama wa pengine wanaweza wasikwambie, lakini wakakaa nayo. Hata ukiwa mkubwa kama wewe uko unasema, lakini baba au mama alimpenda Johnny hakunipenda mimi, au alimpenda mdogo wangu hakunipenda mimi. Ni hatari sana, muwe makini. Kulikuwa na bwana mmoja ananisimulia siku moja, ninyi wazazi, akina baba na akina mama. Sasa akawa anasema, yeye ni mwanamume aliyekuwa ananisimulia. Anasema, padre bwana, sisi tunaoishi kwenye familia tuna changamoto nyingi. Mke wako anaweza akakufanya usieleweke vizuri kwa watoto wako. Nikamuuliza vipi? Akasema mfano kama sasa hivi watoto kama labda wako likizo, wanapotaka kwenda shule, si mnawafanyia mahemezi, sio madaftari, labda kama kuna viatu vipya na kadhalika. Sasa we baba mara nyingi si ndio unatoa matumizi na nini? Kumbe unaweza ukatoa labda shilingi 100,000 ukampa mama huko ndani, bwana watoto wako wafanyie shopping au manunuzi. Sasa mama atawachukua tena watoto hawa, kama ni kiatu wapime, kama labda kalamu nzuri wanazotaka shuleni na nini, mama atawanunulia, na wale watoto watajua moja kwa moja kwamba mama yao anayafanya hayo yote na baba hajahusika. Umeshaona? Kumbe wanakuwa wanajua kwamba baba hahusiki sana na maisha yetu, ila mama. Alafu na mama hawaambii sasa kwamba hii pesa ni mimi na baba yenu tunaoitafuta, msije mkasema ni mimi. Anakauka. Naona inavyoweza kuwa hatari. Au kuna mwingine alishawahi kuniambia akasema, watoto wanaweza wakavunja ndoa ya baba yao. Unaweza ukawa huko unafanya kazi kama hapa, baba na mama wanaishi kondoa, sawa? Na mara nyingi unakuta watoto wana maelekeo ya kuwa karibu na mama kuliko baba, na ndiyo maana mama akiamua watoto kuwachukua na kuwashawishi, wanaweza wasiwe karibu na baba yao. Kwa hiyo inabidi uwe makini. Sasa Wewe uko hapa baba, bwana, mama yako na baba yako wako Kondoa, labda mama anaumwa na nini, unamtumia nauli, anakuja hapa, unamtibisha sijui Kitete na Malolo, anakaa siku nyingi, baada hata kupona anapona, anaendelea kukaa miezi mitatu au minne. Kule baba yako yuko anahangaika hata ana ya kumpikia chakula. Unaweza kujikuta unavunja ndoa ya baba yako na mama yako. Na ninachotaka kusema, na sisi ambao ni watoto na wazazi wetu, tuwe makini. Baba na mama kama wapo wote ni wazazi wako. Kwa hiyo tusionyeshe upendeleo wa kila aina. I mean wa kila aina yote ile. Japo ni wazi, unaweza wazazi wengine, nina ushuhuda lakini hatuwezi tukasema hapa. Unaweza ukamtumia baba yako, baba shilingi 50,000, naomba uchukue 25,000 we mwenyewe na mama umpe 25. Baba anazibana zote. Au anachukua kama ni 50,000, yeye anachukua 40, alafu mama anampa 10. Sasa kwa vile sasa hivi hali ni nzuri, basi utakuta mama kama ana kasimu kake anamrushia kule na baba anamrushia kasalio kake. Kwa ufupi namaliza hivi, tujitahidi tusiwe na upendeleo katika maisha yetu. Tuko pamoja? Kitu cha pili tulichokisikia kwenye masomo yetu ni somo la Injili la Mathayo sura ya 9 mstari wa 14 mpaka 17. Yohane Mbatizaji mlimfahamu, alikuwepo kabla ya Yesu, alikuwa anafanya yale maandalizi ya kuandaa watu, anawabatiza, lakini alijua kwamba Yesu yeye ndiye atakayekuja kutoa ubatizo wa kweli. Sasa wanafunzi wa Yohane Mbatizaji wakaenda kwa Yesu kumuuliza, mbona wanafunzi wako wewe Yesu hawafungi wakati sisi wanafunzi wa Yohane Mbatizaji tunafunga? Sasa niwaulize labda swali la kujitafakari. Hivi kwa mfano unapofunga, kwa mfano unaposali, lengo lako ni siwe karibu na Yesu? Sasa Yesu kwa mfano yuko mbashara hapa, si umenipata? Yaani mfano mimi ni Yesu yule original kabisa OG, si ndio? Sawa. Yaani maana yake kama ni kuabudu Ekaristi Takatifu kama yuko kanisani pale, hakuna haja ya kwenda. Si Yesu mwenyewe yuko hapa. Original, tumeelewana? Sasa ndio maana Yesu akasemaje? Inawezekanaje watu wakafunga wakati wako na bwana harusi mfano? Na niwaulize, kweli mnaweza mkao mko kwenye sherehe nyumbani kwenu, jioni sijui kuna send off ya nani ya binti yako sijui, au kuna harusi mtoto wako anaoa au anaolewa, vyakula vimeandaliwa na mchango watu wametoa, mko ukumbini, ukasema mimi wiki nafunga sipati chochote, labda nipe maji ya kunywa tu. Watu utaeleweka kweli? Ndio maana mimi nikiwa likizo, kwa mfano napoenda likizo, huwa masuala ya kusema sijui ni diet au sijui makorokoro gani huwa naacha, ni kula na kunywa, alafu nikija naanza maisha mapya. Sijui tumeelewana? Maana unaweza ukaenda kama kijijini, labda kaka yako akakuchinjia mbuzi. Sasa ndio unachukua kamoja, mimi wasi nyama ya mbuzi, ukachukua kamoja. Unamvunja nguvu. Wewe ni kula nyama ya mbuzi, au baadaye unakuja ukirudi hapo unaanza kufanya mazoezi ya kutoa zile nani. Tuko pamoja wapendwa? Ndio. Kwa Yesu ndio maana aliwaambia kwamba wako na mimi watawezaje kufunga? Ila nitakapokuwa labda nimeondolewa ndio naweza kufunga. Tuko pamoja? Kwa sasa ninachotaka kusema, akatoa tena mfano mwingine mzuri ambao kwetu wote unaeleweka, labda kwa watoto ambao wa sasa hivi ambao hawajaishi maisha magumu hawaelewi. Hapa sioni kama kuna mtu ana nguo yake ina kiraka hapa. Hamna. Hamna. Lakini mfano ungelikuwa mahali ambapo kuna maskini, ambapo mimi nimekuwa nilikuwa na kijijini kwetu, unakuta baba labda na suruali yake inachanika mara unaweka kiraka. Nimeviona mimi mwenyewe kabisa. Sasa mfano na nguo imechoka choka tayari, unataka kuweka kile kiraka pale palipochanika. Mfano ukitafuta kiraka ambacho ni nguo ni mpya kabisa, ukakishonea kwenye nguo ile ambayo ni ya zamani, ile nguo mpya, kile kiraka kimsingi kitaichana ile. Unaona? Kwa hiyo inabidi uwe makini. Au wale ambao wanatengeneza pombe, mfano pombe, mimi nimekulia kwenye mazingira kwa mfano ya pombe ya rubisi ile ya ndizi, inapokuwa imetengenezwa alafu kuna na mtama, ile siku ya kwanza mfano unapoichota leo, Inakuwa yani inafuka kama moshi hivi na gesi. Kiasi kwamba ukichukua kama ndoo hii ukaiweka ndani ukafunika, unaweza kushtukia kama ndoo hujaifunika vizuri, mfuniko unatoka. Pressure inakuwa ni kubwa mno. Sasa chukulia sasa una chombo, hiyo pombe ya rubisi ni ya siku moja haijatulia, halafu na chombo ambacho hakiko imara, sitakipasua. Hata sasa sijui pombe za huku sijazifuatilia kwa sababu kujua kama common inatengenezwaje, kama ina pressure. Ila ninachojua ni Wanzuki. Wanzuki nilikuwa kiparapara nilikuwa naona. Wanzuki ile inatengenezwa kwa asali. Na yenyewe wanapofunga inakuwa na pressure. Kwanza unaweza ukafungua hivi tu ikaruka juu hivi. Sasa ukiwa na kifaa ambacho hakijakuwa vizuri naweza kikapasuka. Kwa sasa kama ni pombe yenye pressure kubwa namna hiyo, bado ni mpya, bado inafuka gesi, unatafuta kifaa ambacho ni imara. Tuko pamoja? Sasa Yesu alichotaka kusema, narudi katika maneno ya Yesu, ni hivi. Wale watu kabla ya Yesu kuanza kuhubiri walikuwa na maisha yao, si ndio? Namna yao ya kuishi. Hicho ni kama kifaa cha zamani. Yesu amekuja ameleta ujumbe mpya. Sasa kama ujumbe mpya ule ukaanza sasa kutaka kuishi kwa namna yako ya kufikiri na kutenda ya kizamani, haiwezekani. Ni kama wewe sasa hivi wewe ni Mkristo, umempokea Yesu, lakini unataka kuishi maisha ambayo ni tofauti na ya Kristo. Labda unakuwa mshirikina, unatenda maovu, mwizi na kadhalika. Haviendani. Sisi tuko pamoja. Kwa lazima uishi maisha ambayo ni mapya ya kumpokea Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Bado mahubiri yangu hapa. Bado mahubiri yangu. Sasa leo tunamkumbuka huyu mtakatifu Anthony Maria Zakaria. Na hapa tuna jumuiya ya mtakatifu Anthony Maria Zakaria. Nilitaka niwapitishike kidogo juu ya maisha yake. Huyu mtakatifu Anthony Maria Zakaria alizaliwa miaka mingi iliyopita, mwaka 1502 huko sehemu fulani Italia. Na alizaliwa katika familia iliyokuwa ya kiroho na yenye heshima. Tunaambiwa kwamba alimpoteza baba yake akiwa mdogo. Baba yake alifariki na hivyo aliweza kulelewa na mama yake, lakini mama yake huyu alikuwa mcha Mungu sana. Na alilelewa katika maadili mema, elimu ya hali ya juu na moyo wa huruma kwa masikini. Naomba mpigie mstari huo. Na moyo wa huruma kwa nani? Unajua ninyi wazazi mwe makini sana. Mimi wanaangalia nyewe wenye watoto. Yaani mwe makini sana. Niwape kwa mfano mmoja. Si unaona kwa mfano hivyo mwambia msonge huko. Huyu bwana nani Bonaventura alipiga magoti na mama mmoja kama hapa. Wengine hapa walibaki wamesimama. Hawa watoto walisimama. Kwa sababu walijua utaratibu ni kufanya nini? Kwa maana yake wakiendelea hivyo wataendelea. Kwa mfano wakati wa piga magoti wanasimama, si wanajua ndio utaratibu. Si mmenielewa? Nataka kuwapa mfano mmoja. Kwa mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Kama sasa hivi kwa mfano umemwacha nyumbani, hakuna sababu ya msingi, labda haumwi au labda anapaswa sijui kwenda shule, ukamwacha nyumbani, asi lazima kwenda. Atakuwa anachukulia kwamba kusali jumuiani huwa si lazima sana, unaweza ukaenda ukaacha. Na hapo sasa kuna yale maneno ya Bwana Yesu aliyasema. Alisemaje? Yule mtu anayekwaza mdogo inabidi afanyiwe nini? Sema. Anasema hivi, wale wanaokuwa makwazo kwa wale ambao hawajakomaa katika imani, yeye aliwaita watoto wadogo, ni mara mia wafungiwe nini?
Jiwe na kutupwa baharini.
Jiwe. Jiwe la kusagia. Sasa wengi hapa wajui, labda hao wazee. Mawe ya kusagia nyinyi mnayafahamu? Wengi wayafahamu. Ni mawe kuenda kule vijijini. Na siku hizi hayapo, kuna mashine za kusaga. Mimi nilikuwa nayafahamu kama ulezi unawekwa kwenye jiwe kubwa hivi, alafu mama anakuwa anafanya chwa chwa, unakuwa nani unga ule. Ile jiwe linakuwa ni kubwa. Ukilitumbukiza kwenye bahari ni mpaka chini. Kwa naona kwamba anasema Yesu, wale wanaowakwaza wengine wafungiwe jiwe hilo alafu watupe baharini. Kwa maana yake uhakikisha yani mwili wako hata hauonekani. Hii ni hatari sana, si ndio? Ninachotaka kusema ni hiki kimoja. Ninyi wazazi, kufuata mfano kwa mfano wa mama yake una Maria Anthony Zakaria, tuwalee watoto katika maadili. Hivi nyinyi watoto mnafungua lini shule? Jumatatu eti?
Jumanne. Wewe unasoma shule gani? Shauri Jema. Au unapanda basi la njano alafu unarudi. Wewe? St. Francis. Unakaa kule au unarudi? Unakaa kule. Anakaa hapa. Ah, okay. Kuona yeye anapanda yale mabasi ya njano anaenda na kurudi. Mna bahati sana nyie vijana. Tunaonea wivu. Sisi kupanda basi la njano wakati ule. Na siku hizi unaweza kukutana na mtoto mdogo yuko darasa la 3 anaongea Kiingereza ambacho ulikuwa unakiongea ukiwa form 3. Lakini lazima tukubali kwamba maendeleo yanakuwepo, si ndio wapendwa? Ndio. Ndio. Kwa na watoto wenu watafutieni shule nzuri za Kikatoliki zinazofundisha maendeleo ya Kikatoliki. Nilikuwa nyumbani juzi hapa, nilikuta shule ya mtoto wa mdogo wangu anasoma Mwanza. Ile shule imeandikwa atoe mchango kwa ajili ya huduma za kiroho zinazotolewa shuleni. Kumbe nikagundua kwamba pale shuleni baada ya kufuatilia huwa wanatoa huduma, wanafundishwa dini watoto hao, kama ni mambo ya kupokea komunio, kipaimara, yote hayo wanayatengeneza. Shule hiyo ni ya mtu binafsi, lakini namfahamu hata huyo mtu binafsi. Unaona? Unaona kitu ambacho ni kizuri. Lakini wewe ukachukua shule fulani inakuwa ya kwanza kimkoa au kitaifa, lakini mambo ya maadili ni sifuri, mambo ya Mungu hakuna, unakuwa unampoteza mtoto wako. Atapata hizo degree, lakini mwisho wa mwisho hatakuwa wa manufaa kwake mwenyewe, kwenye familia yako wewe na kwa jamii nzima. Tuko pamoja wapendwa. Kwa hiyo mtakatifu huyu Anthony Maria Zakaria na mama yake watufundishe kitu kizuri sana. Tunaambiwa kwamba huyu Anthony Maria Zakaria alisomea udaktari katika chuo kikuu cha Padua huko Italia. Na baada ya kuhitimu alianza kutibu wagonjwa hasa maskini, lakini alipokuwa na miaka 20 na kitu hivi alipata wito wa kumtumikia Mungu kama padri, lakini alianza kuwa nani? Daktari. Kumbe aliacha mambo ya udaktari, baadaye akawa amejiunga na seminari, akawa amekuwa padre. Na utume wake basi ulikuwa wa mambo mengi kabisa. Alijitahidi kuwaokoa roho za waamini na maboresho ya kiroho ya watu, hasa katika ile miji mikubwa. Na mnajua katika miji mikubwa mara nyingi wa watu wanakuwa na maelekeo ya kutomjali Mwenyezi Mungu, si ndio wazee? Ya, ndio. Na alianzisha hata shirika la mapadre, lakini aliunda vile shirika la wanawake la Mtakatifu Paulo kwa ajili ya wanawake waliojitolea kusaidia kazi za kitume. Lakini kati ya vitu alivyovisisitiza kwa umuhimu ni kusoma neno la Mungu, ni kuabudu Ekaristi Takatifu na kutafakari mateso ya Kristo. Sasa ndio nakuja kwenye msalaba. Naomba tukumbuke alisisitiza vitu gani? Cha kwanza kwa sauti, kusoma. La pili, la tatu, kutafakari mateso ya Kristo. Labda kwa mfano hapa ningelienda haraka haraka. Hivi mna mazoea ya kusoma neno la Mungu nyumbani kwenu? Mnasoma? Sasa sitakuuliza mmoja mmoja, unajua tunaweza tukaibishana hapa. Mtu unamuuliza hasomi, anapata kigumiza, anatenda dhambi ya kusema nasoma wakati hasomi, si ndio? Haya, kuabudu Ekaristi Takatifu. Nani kwa mwezi wa 6 uliopita, majuma 4, alikuja pale kanisani kuabudu Ekaristi Takatifu? Nyosha mkono kama usitende dhambi mbele ya msalaba hapa. Okay? Hawafiki nusu ya hawa. Sasa unaweza ukafikiria sasa kuanza, kwa sababu unapoenda hata dakika 5 Yesu anaweza kusema nao. Tuko pamoja wapendwa? Lakini kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haya, kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, na tunafanya ziara ya msalaba, nimeona niseme kitu hiki. Mnafahamu vizuri kwamba mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa Jubilei. Na Baba Mtakatifu alisema kwamba mwaka huo ni mwaka wa neema, rehema, toba na kuishi vizuri maisha ya Kikristo. Sasa naomba niguse kwenye toba kidogo. Toba kidogo. Sijui mnaonaje siku hizi? Hivi watu wanaokuja kwa mfano kuungama Wanakuwa wengi, wanakuwa wachache, hali ikoje nyinyi mnavyoona? Na wauliza tunashirikishana wachache. Leo saa 11, kila saa 11 Jumamosi tuna maungamo, sio? Na kuna padri tayari yuko pale. Maana Father Kurwa ameenda kwingine na mimi nikaja hapa. Father John Kurwa mdogo ndiye amebaki pale. Lakini ningelimuuliza kwamba mtu akija kuungama uandike, uweke ka nukta tuone watu wangapi wamekuja kuungama. Kama ni wengi hawezi wakazidi 10. Sasa ukiangalia watu watakao kuja kusali kesho ni kama 800. Sasa unajiuliza hao wengine hawana dhambi? Hapa nilipokuja nikasema kuna watu wanataka kuungama. Akajitokeza dada mmoja huko akasema nataka kuungama. Kwa hiyo nikamuungamisha, nikasubiri, nikajua na wengine mtakuja. Ila kwa vile hamkuja nikasema kwamba kigango cha Kalisto wa kwanza Papa pamoja na wanakwaya hawana dhambi kabisa. Hivi kweli hamna dhambi? Kwa nini hamkuungama sasa? Labda mtu akasema mimi sijisikii vizuri kuungama kwa Father Rwechungura, napenda kuungama kwa Father Bujiko au kwa Father John Kurwa. Hicho ni kitu kingine, si ndio? Ninachotaka kusema mimi nawaeleza ukweli. Tujenge mazoea ya kuungama. Tuko pamoja? Sio lazima uje kwangu, sio lazima sio uende kwa nani. Hata ukitaka kwenda Ipuli, hata ukaenda Magiri, si mahali popote unaweza ukaenda kuungama, sio? Sawa. Lakini ufanye nini? Unajua wapendwa, maisha haya ni ya kupita. Unaweza ukajiona una nguvu na nini, huwezi ukajua Mungu atakuita lini. Na huko unakoenda huwezi ukajua hali ikoje. Lakini Yesu alishaieleza wazi, sio? Tunajua kwamba tusipoishi hapa vizuri, aidha unaenda motoni au unapita toharani au unaenda wapi? Kimsingi hapa kila mmoja anaweza akajipimia. Kwa mfano Mungu akimuita ataenda wapi? Unajipatia max unakoenda, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huu msalaba tunaowazungusha kwenye familia zetu, tunamtangaza Kristo katika familia zetu na tunajikumbusha kwamba tumepata wokovu kupitia. Nina imani viongozi wa kigango msalaba huu umepita kila familia, labda kama mtu alikuwa amesafiri au nini. Na niwakumbushe tena, tujitahidi pia katika familia zetu tuweke misalaba. Msalaba kwenye familia yako, weka msalaba. Na msalaba usije ukahangaika kwamba inanunuliwa wapi. Na ni ile duka la vitabu la TMP yapo, Mwangaza ipo, Faraja ipo, na ya aina mbalimbali, ukubwa mbalimbali. Kwa wale wenye magari ukitaka unaweza, kuna mahali vile misalaba mingine unaweza ukaweka kwenye gari hivyo, ukaweka rozari ukaweka. Ni alama ambazo zinakutambulisha wewe kama Mkristo. Na msiwe na hofu, msiwe na hofu. Basi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na tuendelee kumshukuru kwa zawadi Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa. Tumsifu Yesu Kristo.